Hali gani mwanamichezo na unaoendelea kuifuatia chaneli hii, kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Kwa sasa hapa nchini Ibrahim Bacca ni miongoni mwa mabeki bora wakati wa ligi kuu, na hata ukiweka orodha ya mabeki watatu bora basi huwezi kuacha kuweka jina lake. Tangu asajiliwe na Yanga akitokea KMKM ya Zanzibar, kiwango chake kimeendelea kukua maradufu na kupata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Januari mwakani atakwenda AFCON yake ya kwanza pale nchini Ivory Coast. Kwa sasa ana miaka 25. Huu ndio wakati wake wa kwenda Ulaya kutafuta malisho mazuri zaidi ya anachokipata pale Yanga. Ni wakati sasa wanaomsimamia wamtafutie timu hata daraja la pili Ufaransa au kule katika ligi za Ulaya Mashariki. Ibrahim Bacca amekuwa bora mbele ya Bakari Mwamnyeto na Dickson Job. Ndio maana hata kocha Miguel Gamondi huwa anamtumia Bacca kucheza na hawa wawili, ila sio kuanza nje. Ni Ibrahim Bacca ambaye kiwango chake kimekuwa maradufu, hivyo anaweza kwenda Ulaya, akipata timu nzuri kule Ulaya anaweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kukuza kipaji chake alicho nacho. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.